Halo, Melinda.
Mm.
Hivi harusi ya binti wa mzee Magubike inafanyika lini kweli?
Naona bado kama wiki 2 ndo harusi itafanyika.
Aisee, unajua natamani nimuone atakayemuoa. Maana nahisi atafaidi sana.
Mume wangu, kwani unasema atafaidi atamuoa?
Okay. Unajua yule Janet kwa kweli ameumbika. Ukimwangalia shepu yake, figa ile. Eh? Namba 8. Wo wo wo. Alafu mapaja yamejengeka vizuri. Kwa hiyo hata anavyovaa nguo anapendeza sana. Kwani unamuonaje?
Yaani mume wangu, inaonekana wewe ushapatwa mawazo kutaka kumchepusha mtoto wa watu.
Yes, ukinifanyia madudu kweli namchepusha.
Du, ulikuwa wapi kumchepusha zamani? Ulikuwa unamwangalia tu kipindi hajaolewa.
Okay.
Subiri, kipindi hajaolewa ulikuwa unamwangalia tu, leo aingie kwenye ndoa ndio umchepushe.
Iko hivi, unavyomchepusha mwanamke aliyeolewa hutumii gharama kubwa. Eh? Hutumii gharama kubwa.
Ndio nini sasa hicho? Eh?
Uliwahi kuona wapi maji ya mto yakapanda mlima? Siku zote huwa kuteremka, ufuata mteremko.
Una maana gani kusema hivyo mume wangu?
Okay, iko hivi. Unajua mume wake anajifanya anampetipeti kwamba anampenda, anamnunulia kila kitu, lakini tatizo ni kitu kimoja.
Mhm.
Yule mwanaume hana nguvu za kiume.
Yaani mume wangu, wewe ni shetani. Wewe ni shetani.
Hapana, mimi sio shetani, bali yale yanaitwa ni mapenzi janja.
Ndio ujanja gani huo kumwibia mwenzio?
Kama ulikuwa
Eh? Ya unakalaisha.
sikiliza nikwambie, iko hivi. Ukimchukua mwanamke ambaye hajaolewa, cha kwanza atakusumbua. Ataanza kukwambia mara sina bando, mara hela ya saluni, mara kodi ya nyumba imeisha. Sawa? Alafu kibaya zaidi, ikitokea ukampa mimba, anakung'ang'ania. Lakini ukichukua mwanamke wa mtu au mke wa mtu, cha kwanza hutumii gharama kubwa, kwa sababu kila kitu anafanyiwa na mmewe. Lakini bado ukimpa mimba atamsingizia mme wake.
Ah. Nice. Unasikia mume wangu?
Yes.
Basi nikwambie na wewe, yule mtoto wetu wa pili sio wa kwako, nilikusingizia.
Unasema umenisingizia?
Ndio. Eh.
Aise, kumbe mwanamke ni malaya sana.
Ndo mapenzi janja. Na mimi nilipendwa nikiwa kwenye ndoa.
Sikutegemea. Ilikuwa kwaje ukatoka ndani ya ndoa?
Unataka nikwambie?
Eh?
Unataka nikwambie?
Kuanzia leo nimekwambia hivi, sikutaki tena, achana na mimi.
Ndo mapenzi janja. Unitaki wapi?
Nenda kwa huyo huyo mapenzi janja, sio mimi.
Mbona unamtaka Aneti? Mbona unamtaka Aneti?
Achana na mimi. Nakwambia sitaki, sitaki, nimekataa. Hakuna vya neti, hakuna cha wewe.
Hata siondoki, niko hapa hapa.
Peleka huko, sikuhitaji. Full stop, nimeshasema sihitaji, sikutaki.
Siondoki, siendi popote. Siendi popote, tumeshafunga ndoa, siendi popote.
Malaya mkubwa, nenda kwenu.
Utanitaka tu, utanitaka.